Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa kunasikiliza matangazo yetu. Ilunga Jonathan kutoka Madagascar, Simwe Baguma Samani kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, Muhammad Rajab aka Papi kutoka South Africa kwa kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Mimi ni Rajab Akili Kabonga, mtoto wa mzee Akili Abonga. Ushaelewa hiyo? So ndo hivyo. Mimi nashukuru sana na big up kwa wote ndugu jamaa na marafiki ambao mko Kenya, Nairobi, kule kote Kenya, Nairobi, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi na sehemu zingine, United States of America yote, pale Dieudonné Meshak pale maeneo ya Michigan, pia Shake Bahati maeneo ya Columbia, Missouri, ushaelewa, Kiza Salum pia hapo hapo vile, bila kumsahau Mashaka Ayamba ndani Akron, Ohio, USA. So hao wote wako wanazidi kuwa pamoja na Baraka1 TV. Unaona? Na tunashirikiana kwa karibu sana. Na katika jinsi nilivyo announce tokea saa 6 kwamba sasa hivi tutakwenda kudiscuss, tutazungumzia hili la jinsi FARDC na viongozi mbalimbali wa DRC wako wanawauisha vijana, wanauisha raia, wanauzisha nchi. Unaona? Wanauzisha nchi juu ya maintérêt personnel. Hatujatoka mulojiki ya leo. Leo ni juu ya marehemu Peter Chirimwami. Huko maefezi yenye alikuwa anafanya zenye zilikuwa hazifurahishi watu, na watu waliweza kuzungumza ya kwao. Na viongozi mbalimbali pia wanajua naga, lakini wanakuwa hawana namna, utasema kwa nani? Sababu huyu ni kama yule, unge nte unge. Huyu bula bene. Ubwela bene makambo monge ntu. Ule ni sawa na unaenda kushtaki wasemaga Waswahili kesi ya nyani unampelekea tumbili. Ni watu wamoja. Unaona? Kwa hiyo ni sawa na kesi ya Rajabu uende umpelekee John. Wewe unafikiri atajijia? Hakuna. Kwa hiyo ni hivyo. So hii ni Baraka1 TV na Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Operation hii inahitaji sisi sote ndugu jamaa na marafiki tuweze kuungana kwa ajili ya kuwasaidia wazalendo, kuwapelekea chakula pamoja na mahitaji muhimu. Namuona Andre kutoka United Kingdom, pia Dafeza United Kingdom. Ushaelewa? Sasa wakati tunachangiza hivi, tunapata ile pesa tunaikusanya, tunanunua vyakula, tunakwenda kule kwenye ndugu zetu wako wanateseka, wako wanahangaika, wako wanapigana kwa ajili ya nchi, tunawapa vyakula. Hivi ni vitu ambavyo wako wanahangaika navyo sana. Iko nafika tu mpaka watu wanakosa hata maji ya kunywa. Ushaelewa? Maji ya kunywa tu, maji ya mitoni wanaikosa. Unaona? Na wako wanaendelea kupigana. Unajua wazalendo wangepata sponsor nzuri. Asi wazalendo wapate kabisa wa sponsor wazuri. Kama hii vita haingetuchukua muda. Na wazalendo kama angekuwa wako na commandement yao. Lakini pia point moja yenye pia ningetaka nitakuja kuisulevia juu ya wazalendo wakati tunamaliza kumsikiza huyu kamanda wa majeshi ambaye ni mhubiri ni pasiteri. Nitakuja kuzungumza point moja hivi juu ya wazalendo na itakuwa iko très capital. So ifo tusikilize pia kwa makini sana. Unaona? Kwa hiyo utumie hizo namba ambazo uko unaziona hapo, zitasaidia sana na tutawasiliana nini kifanyike kwa ajili ya kuweza kuwasaidia ndugu zetu ambao wapo kwenye uwanja wa mapigano. Share, subscribe Baraka1 TV na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata hizi data wa kwanza kila kukicha. Asani Ramadhani kutoka Indiana USA, Elisha kutoka Nairobi Kenya, big up sana. Ilunga Jonathan Madagascar tayari, ndo hivyo sasa, bila kupoteza, bila kupepesa macho, wanasema Waswahili hivyo. Tuchukue hii hapa, ya kamanda akiwa yuko na ubiri. Ushaona mhubiri, soda mhubiri ndio huyu hapa, tumsikilize.
Seme qui que ce soit, uwe autorité militaire, uwe autorité civile, Wanakuheshimu sawa nani, lakini kama wewe ni Wameleki wa ndani, Bwana anasema mwisho wako inafika. Utatumia zile pesa, lakini utakosa amani.
Amen baba. Amen, amen pastor. Amen, amen.
Damu imemwagika ni mingi. Bwana anasema hizi nafsi zote zimeuawa, zinapiga kelele. Hizi nafsi zote zimechinjwa, zinapiga kelele. Hii mangungulu yote ya damu zimejaa, damu inaanza kumwangika, anaiona sasa. Ona ngisi watu wanateseka, ona ngisi watu wanaacha makao yao, ona ngisi watu wanaacha biashara yao, ona ngisi watoto wanaabandone masomo, ona ngisi watoto wanabakia mayatima. Mwingine bebe anakufa muliziba ya mama yake, iko na nyonya na zoni ya kwamba huyu mama yuko mzima. Mwingine nakatakata na katwakatwa. Leo Wakongomani wanaanza kuuliwa. Bwana anasema uwe nani,
Amen.
uwe nani, autorité militaire ou civile, mbingu inakuona. Ujue ya kwamba na wewe pia uko mwanadamu. Mahali ambayo unasikia hii message, kama utaisikia ku telefone, kama utaifuata wapi, kama utaifuata ku WhatsApp, kama utaifuata ku YouTube, kama utaifuata kwa réseaux sociaux, Bwana ananiambia hivi, wewe mwenyewe uko unanifuata, wewe Ameleki Mkongomani, ambaye susi yako ni kufanya plan mbaya, politike mchafu, kusudi damu ya Wakongomani iendelee kumwangika. Bwana anasema mwisho wako inafika. Zenye zilishamwangika Bwana anaziona. Mwone ngisi basoda bako nakufa, wengine banakufa innocemment. Wewe autorité militaire uko naongoza basoda kufro, na wewe peke uko traître. Uko nafanya plan mbaya kusudi batoto ya batu bakufa, babibi babakie ba veuve na batoto ba orphelin. Mwone ngisi baveuve bako mingi mu armée. Ata banapanaka franga ya fin carrière utalizipana yeko aba veuve bote depuis 96 mpaka leo. Utaipana wapi? Mwone ba orphelin militaire, basoda, batoto basoda banashinda soma juu yako wewe Wameleki wa ndani, plan yako mubaya kusudi Kongo iteseke. Bwana anasema ile damu ulishamwanga inatosha, uendelee kumwanga, hakuna probleme, lakini mwisho wako nayo inafika. Kuna siku utasimama mbele ya huyu mwenye amenituma, atakuonyesha hizi damu zote zenye umemwaga, atakuonyesha nazo, utashindwa justification. Wewe Ameleki wa ndani, je niko nasema juu upate pesa, omwa uishe batoto ya batu. Juu upate cheo, omwa uishe batoto ya batu. Juu upate sijue nini, omwa uishe upate heshima tu, omwa uishe batoto ya watu. Munaenda munafanya mapakta na shetani juu kumwanga damu ya wanadamu, damu ya wainoso, juu mupate macheo. Wewe Ameleki wenyewe kunanifuata, sikia nikwambie, kama ineno itakugusa, niko tayari kufa kwa ajili ya hiyo. Kamata hata risasi kwa mbali, piga, unishimele kwenye huko, piga, nikufe. Ninajua nafsi yangu itapumzika na amani, siogope kifo, ninajua ya kwamba nina Kristo.
Naam, umemsikiza Soda Komanda. Nataka Komanda, papa Komanda Mokonzi. Boni atikaki biloko na ye nyonso. O comprendre? Atikaki biloko na ye nyonso, azwi courage akende na cité, ayebisa population, ayebisa bato ke Nzambe nde atinda ye, Nzambe atindaki ye po apesa biso message. Wana eza message moko clé. Omwana Nzambe anatumikishaka n'importe qui, à n'importe quel moment et n'importe où. À l'époque, quand les Israélites ont quitté wapi, Misri, Égypte, Avec ile batu bote nye balikuwa biko mwile cercle, le vieillard là, le vieux, balikuwa banamchukiza Mungu sana, balimchukiza Mungu sana kiasi mpaka Mungu akakasirika nao. Wakifika huko wanalia, oh hivi hivi, oh tunataka hiki, oh tunataka maji, oh tunataka nyama, nyama eh. Ndio wapatia nyama mpaka mwarishi. Mungu alipatia nyama mpaka wakarisha. Oh hapana, nyama hapana, tunataka nini? Donc walimsumbua Mungu mpaka Mungu akasema hiki kizazi hakitafika. Il faut chote kiishie munjia. Basi ya kutembea kama ni combien? 2 jours, 3 jours. Wanafanya 40 jours. 40, 45 bo. Na sawa. Tutie 40. Kama utakumbuka wewe pale utajazia, usiniandikie mkomentari so 45 jours. Ah, wewe jazia tu peke. Unaona? Juu tuko na ba expert ba kukosoana sana. Sasa watoto wa Israeli wakaisha. Wenyewe walifika kule ni Caleb na Joshua na vizazi wengine wadogo wadogo wote ambao walikuja. Wale ndio walifikisha sasa wana wa Israel kwenye nchi ya ahadi ambayo Mungu alimwahidiaga babu yao Ibrahim, Abraham. Ile nchi wakaenda kwenye ile nchi. Wakaenda kuipeleleza, wanarudia wanasema kuna majitu ya ajabu. Sisi ni kama sisimizi mbele yao, hatuwawezi. Lakini wawili wakaja wakasema no, no, tunawaweza. Tunawaweza wale. Ushaelewa? Na maanisha nataka kusema nini hapo? Mungu anaweza katumia taifa kwa ajili ya kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Unajua FARDC gisi ni jeshi moja yenye iko discipline sana. Ikija wakati wa vita, FARDC wako very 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 discipline. Unaona? Kabla sijaingia ndani ndani sana, angalia kwanza hii ambako majeshi ya FARDC avant guerre, sio avant guerre, biko napigana huko kwanza, wanapiga magoti, wanaomba Mungu, Nzambe tala biso, mabombe na biso ekita epai na bango, me mabombe ya bango epai na biso te. Nzambe ayokaka, Mungu anasikilizaga maombi ya watu. Tusikie, angalia hii.
Kosana esika kobwaka bombe, esika bango baza babombe ekweya te, me bombe ya biso ekweya esika banguna bazali. Tobondela au nom de Jésus. Yawe, tobondeli Kongo na biso na maboko na yo, tobondeli baninga na biso baza na front na maboko na yo. Nzambe Baba, batela bango. Nzambe Baba, simba bango na makila na yo. Nzambe Baba, pambola bango. Yawe, zipa bango.
Unaona ile pale. Sasa bapasiteri ya lukuta ba misusu na olobela oyo ya FARDC te, no, bapasiteri misusu ya lukuta iko nafanya mahubiri yake mu esengo, me tala ba oyo baosala mahubiri na bango mu vita, biko naomba Mungu na pastere hapa, pastere wetu komanda anaonyesha combien de fois que batu bakonzi fulani ya FARDC ya politiki ya mboka bango nde baobomisa bana ya baninga po bazwa pouvoir, po bazwa bokonzi, po bazwa mbongo. Biloko nyonso wana eza vanité kaka, tokotika yango awa awa na mokili. Tala lelo Peter Cirimwami akei na nini? Akendaki ye moko, meme telefone na ye aza na yango te, basi bazwi yango kala. Ba compte oyo ma million oyo eza na compte akende na yango te, meme famille na ye bakozwa yango te, parce que M23 na Paul Kagame basi ba freiner yango. O comprendre? Donc soki oza mokonzi ya armée, oza mokonzi politique, oza ti nini, meme na entreprise, meme na nini, il faut kaka ko respecter mabibeko ya mboka, et il faut koyeba ke Nzambe aomona yo, aotala yo. Ko faire souffrir les gens te mpo na mbongo, kobomisa bato te mpo na mbongo, koteka ekolo na yo te mpo na mbongo. Kongo eza moko kaka, biso nde bakongole, oyo nde eza mboka na biso. Lelo soki bapesi yo mbongo, oteki mboka, oteki ville ya Goma, est-ce que ozo comprendre combien de gens qui vont souffrir? Banguna wana bakoboma ba jeune combien? Et système na bango kaka eza nde ya ko éliminer biso.
Tika na biso eloko moko. Saa 12 ndakuletea jinsi biko nafanya ba petit ya makote ya Rutshuru, kuwatoa fasi kuwapeleka fasi. Biko nabebesha ba petit ma mizigo M23. Banakamata baje donc ile wakati ya 96 kisi nani ba Rwanda baliingia Mkongo. Banafika fasi banababesha ma mizigo, mnababebea ma mizigo kutoka Uvira mpaka Baraka. Mko mnatembea. Hamtakula, hamtakunywa na unatia blagi wanakuwa mje. Ndio biko wanafanya mpaka leo. Et alors, vous voulez que watu tena warudilie ile maevenema? Jamani. Est-ce que mnataka tena watu warudilie ile maepoke? Ile mashida yenye watu balikuwa na banapitia. Tena tuirudilie sasa hivi. Quand même ça c'est pas vrai. C'est pas gentil ça. Ndio maana ni lazima tupiganie nchi sie peke. Tupigane sisi kwa ajili ya hii nchi yetu. Nchi ni hii hapa DRC. Hatuna nchi nyingine. Kwa hiyo nataka kusema kwamba maneno yote ambayo mchungaji wetu hapa alikuwa kunazungumza yako very very sahihi, na ni kwa ajili ya ulinzi wetu sisi pamoja na taifa letu. Sasa kitu kingine ambacho kitakushoke, maana mimi ni mzee wa ma surprise. Sipendi ni kudestabiliser, mais quand même ni kwenda kuletea vitu ambavyo unajifunza pia na unawafundisha watu wengine. Unaona huu kijana huu ni soda FARDC, iko mkomba, ushaelewa, iko coincé, hakuna renfort, hakuna nini, mais avec son téléphone anaamua kutinda message ya video, anatumia barafiki yake, jamii yake, bobatela famille na ngai, muiangalie familia yangu, muchunge familia yangu, je suis déjà blessé, basi babetinga bale na loboko. Unaona? Kwa hiyo inasikitisha. Moi de ma part sikuwa na mvio ya kusema ni partager hii, mais naona ni message yenye tunaweza pia kuitoa. Il faut que les gens voient ça juu ba comprendre kwamba situation yenye tuko tunapitia mu RDC ni autre chose. Ba autorité benye biko wanakula franga za ba soldat, en tout cas balaaniwe. Anakwambia kwamba hapa hivi mimi sina espoir ya kutoka. Na nazaka ngamoko. Kama atajua, kama atafanya nini, moi je ne sais pas. Kama alipona, kama alijua, kama balimkamata sijui, lakini message yenye alituma ndio hiyo hapo. Mbongo nanga, mbongo nanga bakonzi. Ule mbongo nanga te. Musikule franga yangu. Msile pesa zangu. Niko na familia, niko na watoto. Bo pesa bango mbongo nanga. Muipatie familia yangu pesa yangu. Msikule pesa yangu, mimi nafia hapa. Lakini gisi watu wako ba inconscient, biko ba traître, biko ba mwizi, batu benye bana valeur, biko nakula franga za basoda benye biko naenda kufia kuvita. Babibi yabo biko nangaika. Yote pasteur nani aliongelea. Biko nangaika, ba veuve biko mingi, batoto ya basoda abasomaki. Ukikuta ba plupart ya batoto babumbafu benye ni basomaki, ni batoto basoda. Hakuna moyen. Bibi ya soda iko nenda na fuliana manguo mu quartier. Bibi ya soda iko nenda na lomba mu quartier. C'est dommage. Ni aibu, ni haya. Na hiyo iko lié na nini? Iko lié na ile ma manière za mbaya za ba dirigeant militaire. Franga de guerre zinatoka mnazikula. Babibi wa soda benye balibakia banangaika. Mie nilikuwa niko na fio moya mwenye nikutanaga naye. Nafikiri nilishaka kusema hivi. Fiancé yake, un petit jeune petit vyenga toka na nani ku formation.
Biko munani ya kutaka bafunge ndoa, alikuwa bati Minembwe pale. Twirwaneho walimuua Minembwe pale. Iko ananiambia kaka, hivi sijui hata nitafanya yeye. Oh. Nabakia veve na siyaingia hata munyumba. Donc serikali ijiangalie, hapana kuwa nakula franga za basoda benye baliangukia ku champ de bataille. Ce sont nos héros. Ile ni mamodele yetu. Ni lazima tusimame kama waandishi wa habari, kama taifa wote kwa pamoja, ili tuweze kuwa nasaidia vijana wetu ambao wapo kwenye uwanja wa vita. Sasa jambo ambalo nilitaka pia niligusie ni kuhusiana na wazalendo. Si wakati ya Mulele, eh? Wakati tuko napigana na Mobutu, Mulele. Si mnajua Mulele? Wakati ya Mulele ndio pale tu tunaitwa ba maimai, baluki luki. Unaona? Ukiachana na Mobutu, wakati ya resistance ya AFDL, Banyarwanda ni banakuya ba maimai balikuwa na commandement moya. Komanda wa maimai alikuwa ni Pierre Mulele wakati ya resistance ya Mobutu, mpaka Che Guevara anakuya anachoungana nao na kila mzee Laurent Désiré Kabila kumaki. Donc balikuwa biko ni bamoya, tuseme opposition yani ya kijeshi ilikuwa iko ni moya, commandement ilikuwa ni moja, na ile ilikuwa inawapatia force ya pamoja. Sasa sie bazalendo tuko na magrupu ya bazalendo ya mingi, sikatai. Objectif ni defense, sikatai, lakini parmi nous huko wenye biko na collaborer na adui, na mnajua vile parmi nous kuko bafeki bazalendo benye balitengenezwa na M23, bana batengeneza bazalendo yabo, sawa, biko na bafinancer juu ya kuwa na déstabiliser sa biko mu terrain, banakuwa biko na déstabiliser ba vrai bazalendo. Est-ce que mnajua vile? Ah, kama hujui ndio hujui ile pale. Sasa inatakiwa kuwa makini. Kuna communiqué moja yenye porte-parole wa Nord Kivu, bwana Njike Kaiko Guillaume. Oh, les Bazalendo se comportent mal et ne suivent pas les ordres de l'hiérarchie sur le champ de bataille. Oui, c'était ça. C'est pas les vrais, nos vrais Wazalendo là. Hein. Ni bale benye biko créer ile mapopi, ile masanamu ya Kagame yenye alivalisha jina ya Wazalendo na AFC benye biko na kwa commandé na yaibo. Na ni complicité na ba moe ba commandant ya FARDC benye biko mumulengo ya Paul Kagame. Et ça c'est vrai. Mais niko nakwambia hapa, kama ushawahi kubisikia ama kubiremarquer, c'est ça. Ndio gisi iko inapatikana. Sasa nikawa na proposer ni bora tufanye forum ya wazalendo. Wazalendo, les vrais wazalendo la wote wakae fasi moja. Tukuwe na commandement moja. Wazalendo wakuwe na commandement moja, wasimame wao kama wao. Tujue kwamba ku Nord Kivu les représentants légal wa bazalendo bote, commandant suprême wa bazalendo ni fulani. Kisha sasa maétapes zinafuata, tuorganize kwanza ile structure, sawa, ndio itatupatia nguvu ya pamoja. Donc kila mzalendo wa fulani na fulani anajua ke iko pale ni branche, mais commandant suprême wa wazalendo c'est tel, na biko na suivre ordre kutoka kwake. Voilà, tutavaincre guerre facilement.
Na ile division haitakuwa tofauti na gisi wazalendo wengine mu territoire ya Fizi na Uvira. Nawaambia tena, kuko groupe moja ya wazalendo mu territoire ya Fizi yenye iko soupçonné kwamba inatumika na Makanika na Red Tabara. Unaona? Ile iko kabisa, iko kabisa wana wale so siri. Biko na ngoja tu juu biko mguu ndani mguu nje. Ushaelewa? Mguu ndani mguu nje. Hawezi kujipronounce saa hizi juu watachukuliwa vibaya sana na raia. Na watakosa wapi pakupa pa kukimbia. Juu hii vita hawataishinda. Sasa biko na tente kuona ke kama carte itangukia kwabo mzuri banashinda vita, ndio wanajiinua kwamba tuko kule. Et c'est vrai. Benye balifanya kuingiza Red Tabara humo. Unaona? Ile. Sasa hawajajipronounce kisawasawa, lakini wako kule. Wanasubiria karate igeukie kwao ndo wajitangaze. Lakini tunawajua. Na wengine pia banawajua. Donc ni vitu vyenye viko vinaomba sana watu kuweza kuwa makini. Kuwa makini na kutengeneza structure ya wazalendo mu niveau ya Nord Kivu ikuwe moya, mu Sud Kivu pia ikuwe moja, kwamba representant wa wazalendo, chief wa wazalendo mu Sud Kivu ni fulani, na wote biko nafuata order kutoka kwake. Ile ni rahisi sana kupiga vita. Wewe unakuta ba vrai bazalendo ndio biko naingia kuvita, kupigana kama hapa hapa. Unaona? Ba vrai bazalendo kama hapa biko naingia kuvita, banapigana. Ba fake bazalendo ndio biko nakuwa wa kwanza kukimbia na wanaanza kutuma na ni ma message za ovyo ovyo. Ba fake bazalendo, mais ba vrai ndo hapa uko unaona ku front. Donc ndugu zangu wazalendo, mwenye kunaongea na nyie hapa ni B1 TV, le vrai muzalendo. Unaona? Le vrai muzalendo Rajabu Akili Kabonga, muzalendo nambari 1. Sema tu siwezi shika bunduki. Bunduki ndio siwezi shika. Na sijawahi hata kushika. Na yani hata kuigusa hivi sijawahi. Basi kila mtu yuko na nani yake. Mimi bunduki yangu ni microphone. Na hii sauti ambayo uko unaisikiza, hizi ndio silaha zangu kubwa. No, lakini kwamba kushika bunduki sijawahi. Lakini tuna uwezo wa kuzungumza, tuna uwezo wa kupanga, tuna uwezo wa kufanya mambo makubwa, wa kuinisia maprojet makubwa kwa ajili ya wazalendo. Na ndio hii ambayo tuko tunainisia sasa hivi, Operation Saidia Mzalendo. Hii itakuwa ni structure kubwa ambayo nitatafuta hata nani waziri wa sheria Constant Mutamba, tupewe personnalité juridique, tuwe na kitambulisho maalum cha kuwa na wasaidia wazalendo, lakini sio n'importe kile mzalendo, sababu mimi najua wazalendo fake na kina nani. Ile tuma magrupe fake ya wazalendo naijua, na zile ambazo najua hizi ni za kweli nazijua. Unaona? So kwa hiyo itatubidi tuwe tunafanya hivyo kwa ajili ya kusaidia nchi yetu. Hii ndio nchi yetu jamani, hatuna nchi nyingine. Hatuna nchi nyingine isipokuwa DRC. Mwenye vyake vingine aseme, lakini mimi nasimama na nchi yangu. Nasimama na nchi yangu. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio hayo ambayo nilikuwa niko nayo kwa mida hii. Saa 12 tutaenda kumsikiza mchambuzi wa siasa za kivita, sio siasa, masuala ya kivita, Mugisha. Yuko na ujumbe wake mzuri ambao nimeupenda. Kuhusiana tuna na mpango wa kifo ya Peter Chirimwami, na pia tutasikiliza jumbe zingine za baadhi ya wasikilizaji wetu wa Baraka1 TV ambao mko mnatusikiliza. Grupu la Baraka1 TV naona liko linaevoluwa vizuri na watu wako wanaendelea kuchangia, lakini jinsi niko nawaambia kwamba nataka watu wawe wanachangia maoni yenye kujenga, hoja zenye kujenga. Congo, we are living in democracy, we have democracy in our country. Acha mtu ajiexpress, sawa? Acha mtu aongee kile ambacho anaona kwamba hiki ni sahihi, lakini sio kwa kuitukana serikali ama kwa kutukana viongozi wa nchi, hapana. Lakini tuongee vitu ambavyo vipo sahihi kwa ajili ya kuimarisha nchi, sawa, na kusaidia nchi. So tukutane majira ya saa 12. Operation Saidia Mzalendo iko inaendelea ndugu zanguni, na hiyo operation yetu inalenga kuwakusanyia Fedha wazalendo wapate chakula pamoja na mahitaji muhimu. Tumia namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako, utapewa maelekezo nini cha kufanya ili mambo yaweze kwenda mukide mukide. Tukutane hiyo saa 12.